Michezo. Lakini nitakuwa nimekosa fadhila nisipo washukuru walionifanya nikavaa ka t-shirt yaka na mimi nikaonekana ni kijana zaidi. NMB tunawashukuru sana. Meneja wa NMB pamoja na timu yako tunakushukuru sana kwa support, sponsorship uliotupa ya jezi, na vijana wangu hapa unaona wamependeza, na tuendelee kushirikiana kila mwaka tuwe tunaendesha burudani ya michezo ili vijana wa Karagwe, vijana wa Kagera, vijana wa Tanzania kwenye michezo tunapokutana pia hata ujumbe wa maendeleo unapitia kama unavyoona. Kwa hiyo nakushukuru sana meneja wa NMB kwa support uliotupa. Lakini pia ndugu wananchi, mnajua mnavyoendelea kuchapa kazi, lakini pia serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuleta huduma za jamii katika maeneo yetu ya vijiji. Kwanza niwie radhi mkurugenzi ambaye anasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya Karagwe. Uliingia, mimi nilikuwa niko kwenye furaha furaha, nilikuwa sijakuona, lakini naomba mtambue uwepo wa mkurugenzi wa halmashauri ya Karagwe, ndugu yangu Kitonka, karibu sana. Kwa hiyo nitaka niseme kwamba wana Karagwe, chapeni kazi, lakini sisi kwenye huduma za jamii, swala la maji, mlikuwa mnasikia nikiwa bungeni nazungumzia Rwakajunju mpaka Koli na nikauka, lakini huo mradi ndugu zangu ni mradi mkubwa na uko katika hatua nzuri. Hivi ninavyozungumza, waziri wa maji alikuwa hapa Karagwe jana na leo ndo ameondoka mchana. Waziri wa maji, kungekuwa mradi hauendi vizuri, asingekuja huku, angeogopa kwamba mtamuuliza maswali. Na timu imeshakuja ya kuangalia namna tutakavyoanza kutekeleza mradi wa Rwakajunju. Sasa ndugu zangu wa Nyakagoyagoye, Kiruma kama Gamba ambao mko mlimani, yale maji yakiwa yanatoka kule Maya kule, ile pressure ile itabidi tuyafungue valve yasije ya kanani yakapasua ndoo zetu na madumu. Yatakuwa na pressure kweli kweli na yatapandisha milima ya Bigoro, Kashanda kwenda kwa ndugu zetu kule Nyakahanga, Bugene, Kayanga, Kituntu, Ndama, kote huko, yani Magufuli, yani itakuwa ni Magufuli oye oye, Bashungwa oye oye, Madiwani oye. Kwa kwenye upande wa miradi ya maji, ndugu zangu, muwe na subira. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na rais wetu iko kazini. Kuna mradi mkubwa wa bilioni 70 unakuja katika wilaya hii ya Karagwe.